Leo nataka kuwachapia story hapa ingine hapa ya mabeste wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Jidraf na mwingine alikuwa anaitwa Tyler. Na hawa mabeste wote walikuwa wameoa. Jidraf alikuwa na bibi na Tyler alikuwa na bibi. Na hawa watu walikuwa marafiki wenye huwa tunasema walikuwa marafiki wa dhati. Na wote walikuwa tu mahasla, walikuwa wanafanya vibarua tu za hapa na pale, angalau wapate kitu cha kujimudu. Sasa hawa mabeste na urafiki wao, mmoja wao akabarikiwa mbele ya mwingine. Jidraf akabarikiwa mbele ya Tyler kupata gari. Sasa Jidraf akapata pesa, akanunua gari. Aliponunua gari, rafiki yake Tyler hakufurahia. And these two men walikuwa wanaishi kwa compound moja, kila mtu nyumba yake, kila mtu nyumba yake, walikuwa wamerent huko. Sasa Jidraf ndiye alibahatika kutangulia kupata utajiri wa kununua gari. Yeye akapata gari, yani maisha yake ikaanza kukua mzuri, hungeicompare na ya rafiki yake Tyler. Sasa Tyler akashikwa na kinyongo, akashikwa na wivu. Sasa siku moja Tyler wakiwa kwake wamelala na bibi na mtoto pale, Tyler akajifanya anatoka nje kwenda kujisaidia. Bibi akajiuliza, na huyu bwanangu amekaa nje, tangu atoke hajarudi. Kumbe huyu Tyler alienda penye gari ya Jidraf ilikuwa parked hapo nje. Kwa sababu ya hasira na wivu, akaidunga, akavunja kioo, akaipiga na mawe, akatoa miguu pumzi, akatoboa miguu. Akafanya kazi chafu kwa sababu ya ile kinyongo, mwenzake amebahatika kupata gari na yeye hajabahatika. Then after kufanya hiyo mambo yote, bibi naye kule kwa nyumba anakaa kwa mshangao, kwani bwanangu alienda wapi? So vile bwana alirudi, vile Tyler alirudi kwa nyumba, akarudi na akaenda kulala. Sasa mtoto wake akagonjeka usiku. Ndio huyo mtoto joto mwilini, ndio huyo mtoto anashindwa kupumua, ndio huyo mtoto amewezwa. Bibi akaambia bwanake Tyler, "Mume wangu, unajisumbua na nini? Mungu alibariki rafiki yetu na gari, nashukuru Mungu. Twende tukagonga gonge kwa rafiki yetu, tukapeleke mtoto hospitali." Bwana ndiye huyo akabaki nyuma na amebeba mtoto akienda. Bibi naye ndiye huyo anaharakisha kwenda kugonga gonga kwa rafiki yao Jidraf ndio apelekewe mtoto hospitali. Kumbe bwana anabaki nyuma kwa sababu anajua kitendo chenye alifanya. One thing, alichukua ile gari ya Jidraf, akaitoboa miguu, akapiga mawe vioo, akavunja, kila kitu akaharibu kwa hiyo gari. So gari haingeweza kutembea. So alipofika kwa Jidraf, bibi akagonga gonga. Jidraf bibi yake akashindwa, "Hey, nani huyo anagonga gonga usiku?" Lakini uzuri wakaweza kutambua ile sauti ilikuwa ya bibi ya rafiki yao Tyler. Akafungua mlango kutaka kujua shida ni nini. Ndio akaambiwa mtoto wetu amegonjeka usiku, nini nini nini. Bibi naye ya Jidraf akamwambia, akaambia bwana, "Harakisha jitayarishe tupeleke huyu mtoto wa rafiki yetu nini hospitali." Jidraf akafungua mlango na bibi yake wakatoka. Kwenda kukaribia kufika kwa ile gari, wakashikwa na butwaa. Wakaulizana, "Kwani wezi wamelala huku wakifanya kazi chafu hivyo? Ona vile gari yetu imefanyika." Akajaribu kuitengeneza ikashindikana. Wakajua sasa wafanye nini? Naye huyu bwana Tyler ameshika mtoto hapa. Mtoto ameshindwa kupumua, mtoto amewezwa kabisa. Anajaribu kutafuta all means vile watafanya ndio wapeleke mtoto hospitali. Tyler haongei kwa sababu anajua chenye alifanya. Mambo ikashindikana. Mtoto akapiga dunia teke. Yaani mtoto tu akafariki. Mtoto akapiga makarai hapo. Sasa huyu Tyler akaanza kupiga nduru akilia akisema, "Ni mimi nimejifanyia haya, ni mimi nimejifanyia haya, ni mimi nimejitendea hii, mimi ndiye nilifanya hivi na hivi." Jidraf akajua kumbe ile kazi mbaya ya kuharibu gari yao ilifanyiwa na rafiki yao. Sasa Tyler yeye mwenyewe akasababisha kifo cha mtoto wake kitendeke kwa sababu mtoto angekimbizwa hospitali kwa sababu ya wivu. Ndugu zangu, wacheni wivu. Furahia baraka ya mwenzako, inaweza kuwa baraka yako pia siku moja.